Kwamba kama tulivyoanza mwanzo ni kwamba wenzetu wanakuwa zaidi, they go beyond. Unakuta anakuwa na biashara labda Subway moja, mbili, tatu, nne, tano, anaalika watu wake. Kwa hiyo wakikutana kwenye Ethiopian community wanauliza, "Bwana Abu Shatri, mafanikio yako vipi?" "Ah bwana, mimi mwaka jana nilikuwa nimeinvest hii lakini nimekwama kitu gani?" Mwambia watu wako pale wataalamu. Ndio pale pale tunazungumzia, okay, wewe unamuona bwana Abu Shatri ni na utaalamu yeye ni mambo ya tiles na kutengeneza mambo ya nyumba ya kutengeneza na nini. Kinachotakiwa badala ya kumwambia ni kumsaidia, help, msaidie kwamba bwana Abu Shatri, wewe una utaalamu huu, what best we can do to help you to move up, ili yule bwana naye ajisikia move up kama wenzetu wa Spanish wanakuja hapa mambo ya construction, mtu anachukua subcontract ya kujenga barabara, anaangalia bwana Abu Sharti ana utaalamu fulani, bwana Sarai ana utaalamu fulani, anampa na yeye subcontract, ana make money. That's how we can help each other, lakini sio kubeza. Ana jamani, mimi na gereji yangu bwana yote Mtanzania mwenye gari yake natoa discount badala ya gari kwenda kupeleka kwa Mhindi, unaweza ukapeleka kwa Mtanzania akakutengenezea katika hali ambayo ni mtu unamjua, ni mtu ambaye anakutengeneza kwa bei kidogo nafuu, yeye ananufaika na wewe unanufaika.
Kweli kabisa.
That's how we can help each other. Kama wenzetu majuishi unakuta mtu anatenda yake, labda anatengeneza vitu fulani, mjuishi mwenzake na hoteli anamwambia, bwana, mimi nataka plastic, maybe nataka karatasi za kufungia biashara zangu, anamwambia, "Okay, I can make for you." Anampa tenda na yule anapata na anamlipa. That's how we move. That's why nilikuwa ndo mlicho nilikuwa nashauri kwamba tuwe na kama network, tuwe na watu tunasaidiana badala ya kukaa na kubezana. Watanzania tunakuwa sometimes, si kwamba nalaumu, lakini tunakuwa tunabezana badala ya kusaidiana. We don't help each other.
Mimi nafikiria Sarai, kuna mtazamo wangu mimi niliona nikiwa katika community mbalimbali katika sherehe sherehe ambazo zinakuwepo katika event katika hapo Tanzania katika EDMV. Kuna Watanzania wengi ambao wamejumbukiza katika event, wana skills zao. Utakuta watu baadhi wengine bartender ambao ni mfano mmoja mzuri, utakuta wengine wanachukuaga video ni Watanzania, utakuta ma MC wengine ni Watanzania, na utakuta baadhi ya wengine ni vyakula ambao ni Watanzania. Ile event utakuta wana make money wenyewe kwa wenyewe. Labda ungechukua mfumo huo katika kuongeza jamii yetu, kwa sababu ukiangalia ikifanywa event hapa yoyote na Mtanzania, ukienda ndani ya event ile ambayo inafanywa, watu wote ndani ni Watanzania, na utakuta mule mule Watanzania ambao utakuta huyu ana skills ya cameraman, utakuta mpiga picha, utakuta mwenye vyakula, utakuta alompamba bibi harusi vile vile.
Sasa,
Kwa hiyo mi nafikiria wangechukua mfumo mzuri wa community katika hivi ya things tunavyokwenda katika event, kwa sababu ni Tanzania, Watanzania wengi tunapenda event, na ukiangalia katika wanaomake man money sana ni kwenye event.
yeah. Sawa. Yeah, ndio hiyo.
Unaona
Yeah, kwa kweli hiyo ndio hiyo ni sawa, ni mfano mzuri, lakini you have to go beyond.
mfano mzuri
Lazima tuende zaidi ya hapo.
zaidi ya
Kwa hiyo tukienda hivyo tukianza kama tunafanya hivyo ni mwanzo mzuri, lakini vile vile we have to think more na lazima tujiwekee more. Unaona, kwa sababu siri moja ya mafanikio kwanza mtu ni kutoridhika na ile hali unayo. Kila siku unapoamka, lazima swali moja ujiulize, what thing I can do to make my life better? What thing I can do to make my life better? Ndio hapo utajikuta na kwamba na mtu usirizike pale, you want to do something more. Leo mfano nitachukua mfano wa Bakhresa. Bakhresa alivyoanza na biashara yake, kama angeishia biashara labda kama ni ya viatu au ya kupika ubwabwa, leo asingekuwa hivyo, lakini every day wake up, anapanua, anasema hapana, leo naanza na hivi, nataka meli ikitokea na new idea inavyokuja, inatakiwa mtu unaichukua una implement.
asingekwenda mbele, asingekwenda mbele ya ametanua ya meli
We have to go like if tukienda hivyo tutajikuta kwamba kwa kweli tunaondokana na hali yetu ya umaskini. Otherwise kwa kweli tutajikuta kila siku tunakuwa kama kwenye routine, kama kwenye box, maana yake inside the box you don't move, you have to move beyond.
box, inside the box, we don't know. Gone.
Kwa wale waliofanikiwa kwa kweli, mshauri wangu ni kwamba kwa wale waliofanikiwa angalau labda ni wamepata uraia hapa Marekani, Wengine wamepata green card.
Ni kweli kabisa,
Kwa kweli wafanye mambo zaidi ya pale kwa kweli walipo, na watu wasiishie katika kuridhika. Kuridhika ni kitu kibaya sana, kwa sababu kuridhika na kwamba kama mahali ukiridhika you'll be there for forever.
Ni kitu ambacho kibaya sana.
All the time we have to do something more, and ukipata hichi you think something more and better, you help each other.
Something more.
Na vile vile tusiisahau Afrika, kwa sababu Africa is part of ours. Either una uraia wa hapa au una green card ya hapa, lakini tusisahau Afrika, kwa sababu tukisahau Afrika kwa kweli tunakuwa tumepoteza nafasi. Lazima kule Afrika pia tufikirie investments.
Tufikirie investment, yani kweli.
Kama mtu anakwenda kule anaangalia kitu gani anaweza akafanya. Sasa wengi tunakuwa kwamba anapokwenda kule labda akaanzisha kitu kimefail, akirudi akasema, "Oh my God, nimeanzisha wameniangusha, hii kimefail, try another thing, imefail." Kwa sababu the more I try, the more unavyojikuta kwamba unapata kwamba ah, hapa nikosea, let me do something, hapa nimekosea, let me do something that.
Unavyo idea.
Ndio unajikuta kwamba kila una kule watu unawasaidia na wewe unasaidia. Na hapa hapa vile vile tusiishie katika kazi za kuajiriwa tu, tusiishie katika kazi za kuajiriwa kwamba mi napata mshahara bwana, nimekuja hapa nafanya kazi mshahara dola 15 12 kwa saa, na nyumba yangu hapa, nalipa bili zangu na gari langu hapa naendesha juu nzuri na nini.
Ajiriwa tu.
Kwa sababu tufikirie more. Kama unaweza chukua mkopo, unasema ah, kitu gani kimetokea jamani hapa, tuna invest. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tutajikuta kwamba tuna move on this level kwa kweli, otherwise tutajikuta we still being there.
Kuinvest, kufanya biashara zozote
Kwa hiyo Bwana Shardi, ushauri wangu ndio kwa Watanzania ni huo, we have to think. Na kwa kweli umaskini na katika mwaka mpya mambo kwa kweli umaskini, tuna umaskini unatokana pia na fikra.
katika mwaka mpya ambao 2013 huu mpya ambao
Kwa hiyo ukiwa na fikra za kufikiria kati one, how I can make money, more money than what, all the time unajiuliza how I can improve my life, how I can work more, hapa nilipo nita move vipi next step.
na fikra
Utajikuta kwamba kila wakati akili yako inafanya kazi, na ndipo unapokuwa creative. Na watu wawe creative, wawe creative, kwa sababu creativity is a practice. Whenever you practice to create some stuff, the more you become better.
inasaidia, yeah. You create better.
Kwa sababu kama utakuwa mnakaa basi mtu akianzisha kitu watu wote wanakaa wanaiga. Hii inakuwa ni inaonyesha kwamba Watanzania hatutaki kukaa kubuni, kuwa creativity, kujia creativity.
Kuwa ma create buni
Tunataka mtu fulani ameanzisha kitu basi wote Watanzania wote tunaingia pale, lakini kuna other levels au channel, na vile vile tujichanganye, tuingie deep ndani.
na sasa tunaiga others deep, yeah, watu tofauti ambao community tofauti, sio kama ni community ya kwetu tu tofauti.
Lakini sasa tunakwenda kufuatilia kwamba jamani wenzetu what they can do. Mimi I learn a lot from Westerners people. Wakikutana wao wanazungumzia kuhusu success. Mi hauzungumzia mtu ana subway tano, lakini bado anakwambia, "Oh my God, I had nimesikia somebody selling subway there."
This is nothing somewhere there.
Anafanya mikakati kama ana wenzake. Nakumbuka jamaa mmoja alikuwa ananiambia he helped the guy from scratches. Alikuwa hana kitu, lakini akatokea yule bwana akamwambia, "You can do it." Akasema, "How I can do? I'll show you how I can do." Akachukua mkopo akaanza kufanya, aka work hard. Sasa hivi anaona still ana go, anaendelea anaendelea anaendelea, ariziki na ana kampuni ya hiyo, ana makampuni ana kampuni nyumbani kwao huku amefungua hapa, ana kampuni ya magari. Kwa hiyo yeah, it's very very busy all the time.
Wow. Wow.
Jamaa ukimkuta is thinking about, anakwambia, "Sarai, no, no way."
Iko busy.
If sasa hivi ukimfuata na idea, Oh my God, I have this idea," anakwambia, "How I can do it? Tuna inawezekana, inawezekana, let do it."
Okay.
Kwa hiyo ni mtu anakuwa ni mtendaji zaidi, anakuwa akipata idea. Tofauti kati ya maskini na tajiri ni kwamba tajiri siku zote kwanza anawaza maendeleo, pili ni mtu wa vitendo, akiwa na kitu anakifata mara kwa moja anakifanya.
Ndio.
Maskini sisi tumekaa mara mwingi tu katika kutafuta excuse. Ukitaka kufanya kitu anasema, "Ah, bwana mwenzangu kafanya, bwana kashindwa bwana."
Ah. Na
Kwa hiyo una relax.
special tunarudishana nyuma. Mtu ukitaka kumwambia bwana Nataka kufanya kitu kama hichi at least, anakwambia bwana, usifanye hivi, huwezi, utaweza hivi.
Kwa hiyo anakukatisha tamaa, we bwana, uweze wewe, utaweza wewe, badala ya kuinkari kwambia, "Oh, you can do it, unaweza ukafanya." If kama kitu chochote kama kilifanywa na mtu katika ulimwengu huu, ina maana kwamba mtu mwingine he can do it.
Ni kweli ni anakenda.
Swahili Villa's in the building. Let's go!